Together kwa Boom Shakalaka.
Unajua kiatu kinaweza kuelezea vitu vingi kuhusu mtu. Kwa kuangalia kiatu unaweza ukajua huyu mtu katokea wapi. Yeah. Huyu ni wa Buza au Ushuani. Kwa sababu kiatu kilichokaa kwenye gari muda mrefu kinajulikana na kilichotembea kwenye rami kinajulikana. Ila kupitia kiatu pia unaweza ukajua mtu anafanya kazi gani. Ni kweli. Ila kwenye kiatu pia watu wa delivery viatu vyao waga haviwatoshi. Unajua kiatu kimbana hawezi kutembea haraka kuwaisha mzigo. Kwa lazima waweke vitu ili kiatu kiweze kutosha vizuri. Ila kuna mfumo mpya umekuja na isha kunitokea. Ni kwamba siku moja ile, unajua mambo ya usingizi, mtu amepitiwa na usingizi, ile kuja kuamka, unajua siku nyingi, ilikuwa 2000 na ngapi, nilizinduka usiku, nilikuwa nimelala, nikaenda kukojoa. Yale mambo ya kukojoa ndani, nikajua nimekojoa kwenye kopo, nimeingia uvunguni kuvuta kopo, kumbe kilikuwa kiatu. Kutokana na mambo ya maadili, sitakojoa kwenye kiatu sasa hivi. Nitakojoa kwa kutumia kidude. Lakini solution niligundua baada ya kugundua kiatu nilichokojolea kilikuwa sio cha kwangu. Ukikojolea kiatu cha mtu, chukua glass. Weka ile glass ndani ya kiatu. Alafu tamka neno lenye nguvu. La kwangu ni Boom Shakalaka. Ila usinywe mkojo. Asanteni.